Habari, karibu The Game Academy. Karibu katika series ya bidhaa zote za BF Suma. Na bidhaa sisi tulionayo ni bidhaa ya kwanza ambayo ndiyo mfalme wa bidhaa zetu za BF Suma, inaitwa Pure and Broken. Hii ni bidhaa kwa ajili ya kinga ya mwili na inatatua matatizo mengi sana, na ndio bidhaa ambayo inaongoza kuuzika BF Suma nzima, na ni bidhaa ambayo mtu yoyote ambaye mwenye tatizo lolote anaweza akaitumia na akawa vizuri sana. Sasa Pure and Broken ni bidhaa ambayo inafanya kazi katika kuzuia au kuongeza kinga ya mwili, kuzuia aina yoyote ya virusi na matatizo yoyote ambayo yanatokea katika mwili wa binadamu. Kwa sababu kumbuka, 99% ya matatizo ambayo yanatokea katika mwili wa binadamu yanatokana na kinga ya mwili. Sasa kawaida ni kwamba watu wanaishi maisha ambayo sio mazuri katika ulaji wao, wanakula vitu vyenye sumu, wanakula vyakula vichafu, wanakunywa maji ambayo sio mazuri, tunavuta hewa ambayo ni mbaya zaidi. Sasa maisha ambayo tunaishi inasababisha sumu nyingi zijikusanye katika mwili, na sumu nyingi zikijikusanya katika mwili, organi zinafeli kufanya kazi, figo linafeli, labda inatokea mwili hufanyi kazi kama unatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo hali hiyo inasababisha mtu apate kansa au apate vimbe ambazo zinapelekea zinakuja kuwa kansa na zinasababisha kifo. Okay? Sasa tunataka kufocus katika kinga ya mwili. Kumbuka kwamba 99% ya magonjwa ambayo binadamu anaumwa ni kutokana na kinga ya mwili. Na kinga ya mwili inalinda mwili kutokuvamiwa na virusi, bakteria na fangasi aina tofauti tofauti. Okay? Watu huwa wanazaliwa na kinga za mwili. Lakini sasa kinga ya mwili inasaidia vile vile mtu asikue kwa spidi, akazeeka haraka, inasaidia afya yake iwe bora, lakini inasaidia asipate kansa na asipate maambukizi ya aina yoyote. Sasa utajuaje kama mtu ana kinga ya mwili ya chini? Okay? Kwanza anazeeka haraka, anazeeka haraka, anapata maumivu ya mgongo, anachoka bila sababu, anatumia dawa lakini haponi, anapojikata haponi. Okay, watu kama wenye visukari na kadhalika, anajikata haponi haraka au haponi kabisa. Ni rahisi kupata magonjwa aina tofauti tofauti. Umeona? Lakini vile vile anapoteza nywele bila sababu. Hiyo inaonyesha kwamba mtu mwenye tatizo la kinga ya mwili ipo chini. Ukiona wagonjwa wengi wa kansa wale wanapata matatizo haya, watu wengi, watu wazima wanapata matatizo haya, na watu wenye challenge nyingi nyingi za kiafya. Wewe ndio unajua hizo ni dalili kwamba kinga yako ya mwili iko chini. Sasa unapoishi maisha bora, kinga yako ya mwili inakuwa vizuri. Unapofanya mazoezi, unapokuwa unatabasamu kila wakati, kwa sababu kutabasamu ni dawa, unapokunywa maji mengi, unapoachana na kula vyakula vya kukaanga vile kama chips na kadhalika, unapokula matunda zaidi na unapolala vizuri, kinga yako ya mwili inaongezeka. Sasa lakini vile vile Pure and Broken ni kirutubisho bora zaidi kuongeza kinga ya mwili kwa binadamu na kutatua matatizo mengi sana ambayo naenda kuyataja huko mbeleni. Hii imetengenezwa na mfalme wa mitishamba, inaitwa Ganoderma lucidum au Reishi au King of Herbs. Huu ni mfalme wa mitishamba. Huu ni uyoga mwekundu ambao unajulikana kwa uwezo wake wa kufanya mwili ufanye kazi kama unavyotakiwa kufanya kazi. Uyoga huu ulivumbuliwa huko China zamani na wafalme, kwa sababu wafalme ndoto zao ilikuwa ni kuishi milele. Uyoga huu walipovumbua wakagundua kwamba mtu anapotumia uyoga huu maisha yake yanaongezeka kirefu zaidi, lakini anakuwa haugui na hatumii gharama nyingi sana hospitalini na anafurahia maisha yake sana. Kwa kwanza huu uyoga mwekundu au Ganoderma unaongeza kinga ya mwili. Okay? Kwa hiyo unazuia mtu asipate maambukizi aina yoyote, inazuia kansa na inapunguza kansa na inamsaidia mtu mwenye kansa arudi hali yake. Lakini vile vile inazuia madhara kwa mtu yoyote ambaye anatumia tiba za kansa kama vile mionzi au amefanyiwa upasuaji au amefanyiwa radiotherapy. Okay, huyu mtu ana recover haraka na hapati yale madhara kama nywele kukatika, kukosa hamu ya kula, kupata vidonda, kuchelewa kupona na kupoteza uhai, inamzuia. Ya pili, hii inasaidia katika ini.
Ini ndio linalochakata sumu za aina zozote. Kwa hiyo ukilisaidia ini kufanya kazi vizuri, maana yake maisha yako yatakuwa ni mazuri sana ini. Kwa hiyo ini inafanya nini? Ini kwanza inasaidia kutoa sumu, linaongeza kinga ya mwili, lakini vile vile ini ndilo linalotusaidia sisi tuweze kuishi maisha mazuri zaidi, sasa ya kutokuvamiwa na magonjwa tofauti tofauti, na kama tumekula vitu vibaya vinaondolewa. Kwa hiyo Pure and Broken, huu uyoga mwekundu uliopo kwenye Pure and Broken unaondoa, inasababisha ini lifanye kazi vizuri na liweze kuwa effective zaidi. Kwa hiyo sababu nyingine, kazi nyingine za Pure and Broken au uyoga mwekundu uliopo kwenye Pure and Broken au hii Ganoderma, inazuia mtu asizeeke kwa spidi. Hicho ni kitu kikubwa sana. Inazuia mtu asizeeke kwa spidi. Kuna watu ambao wanaonekana na miaka 30 au 40, wanaonekana na miaka 60 au 70, na kuna watu na miaka 20 wanaonekana, na kuna watu na miaka 80 wanaonekana na miaka 20 au 30 au 40. Kwa hiyo kuzeeka haraka sio sifa. Kuzeeka haraka maana yake kinga yako ya mwili haipo vizuri. Okay? Kwa hiyo inasaidia DNA izuie usizeeke kwa haraka, uone wajukuu zako, uone na vitukuu vile vile. Okay? Kwa sasa tuiongelee vizuri Pure and Broken. Hii ni zawadi ambayo tumepewa na Mungu kabisa. Okay? Sasa ndani yake kuna nini? Ndani yake kuna polysaccharide ambayo yenyewe ndio inaongeza kinga ya mwili. Na hii inatumia spores. Spore ni kama mbegu fulani ambayo utazionyesha hapa mbele, hizi hapa, hizi ndio mbegu zake. Na hizi zinajulikana kabisa kwamba zina uwezo mkubwa sana wa kuongeza kinga ya mwili. Na hiyo polysaccharide ipo nyingi zaidi katika Ganoderma, katika Pure and Broken, kwa sababu hii inatumia spore. Hizi spore ndio zina uwezo mkubwa wa kuongeza kinga ya mwili mara 70 zaidi. Na zipo hivi kama unavyoziona hizi, kama ni vile mbegu fulani ambazo zipo. Sawa? Bila shaka umeziona. Sasa tunasema kwamba ukichukua Ganoderma kama hizi kilo 100 ndio unatoa hizi spore kilo 1. Kwa ndio maana hii Pure and Broken inaongeza kinga ya mwili kupita kiasi, na ndio maana tunasema ni bahati kutoka kwa Mungu. Okay? Kwa hiyo ukichukua hizi polysaccharide, hii polysaccharide zina hizi spore za Ganoderma zilizopo kwenye Pure and Broken au za hiyo Ganoderma, hiyo uyoga mwekundu, zile spore zake kama zile mbegu zake zina hiyo polysaccharide ambayo ndio inaongeza kinga ya mwili mara 70 zaidi kuliko ile liganda la Ganoderma la kawaida. Kwa sasa na hii Pure and Broken, hichi kirutubisho cha Pure and Broken kimetengenezwa na hizi mbegu peke yake. Kwa hiyo ukizichukua hizi uyoga mwekundu ukichukua kilo 70 ndio unapata kilo 1 ya hizi spore zake. Umenipata point yangu? Kwa nadhani hapo umenielewa vizuri. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Na katika spore kuna polysaccharide ile ambayo inaongeza kinga ya mwili mara 70 zaidi. Okay, kwa hiyo ndio maana hii ni bidhaa ambayo inafanya mambo makubwa sana kwa watu na inabadilisha maisha ya watu wengi sana, na imekuwa maisha ya watu wengi sana, na imegusa maisha ya watu wengi sana. Umenipata? Sasa ndani ya uyoga mwekundu kuna hiyo polysaccharide, na hiyo polysaccharide ipo nyingi sana kwenye zile mbegu zake, na ndio mbegu zake ambazo tunatumia kutengenezea hii Pure and Broken. Kwa hiyo inasaidia sana kuongeza kinga ya mwili, inasaidia zile seli za mwili zizaliane kwa spidi, lakini pia inasaidia figo lifanye ini lifanye kazi kama inatakiwa kufanya kazi. Ini likifanya kazi vizuri, maana yake wewe utakuwa una furaha sana. Okay? Kwa hiyo lakini inapolimwa, inalimwa vizuri, inalimwa sehemu ambazo hazina kemikali. Kwa hiyo ipo pure 100% na ndio maana ni salama sana kwa mtu wa kawaida kutumia. Okay, lakini vile vile ina hizi mbegu zake ziko nyingi zaidi, ipo concentrated, ndio maana inafanya kinga ya mwili iwe kubwa zaidi. Kuna teknolojia maalum ambayo BF Suma inatengeneza kwa kuchukua hizi mbegu zake kuifanya hii Pure and Broken iwe bora zaidi na iwe inafanya kazi vizuri zaidi na iguse maisha ya watu wengi zaidi. Okay, sasa kama nilivyokuambia kwamba 99% ya magonjwa yanapatikana na kinga ya mwili, na Pure and Broken inaenda kutatua matatizo hayo ya kinga ya mwili. Nimeshayataja hapa kama kansa, ina kinga kansa, inasaidia ini lifanye kazi kama inatakiwa kufanya kazi, inasaidia kuongeza kinga ya mwili, inapunguza, inatoa ondoa madhara ya kutumia mionzi. Kwa hiyo mgonjwa anayetumia mionzi ya kansa au anayetumia zile chemotherapy akitumia hii anakuwa bora zaidi. Lakini mtu ambaye hataki kuzeeka kwa spidi kubwa anatumia hii Pure and Broken, lakini unamchanganyia pale na Feminergy na sabuni, anakuwa vizuri sana kupita kiasi. Okay, na mtu yote anayetaka kufanya ngozi yake iwe nzuri akitumia Pure and Broken, akatumia Feminergy, akatumia sabuni, anakuwa vizuri sana kupita kiasi. Okay, sasa faida za Pure and Broken. Okay, faida zake ni nini? Ya kwanza, hii inazuia magonjwa aina yote. Magonjwa aina yote inazuia. Lakini faida ya pili, inasaidia moyo ufanye kazi kama unavyotakiwa kufanya kazi vizuri, lakini vile inasaidia ini lifanye kazi ipasavyo. Hii vile vile inasaidia vile vile kuondoa cholesterol mbaya kwenye mwili, inaondoa aina zote za vimbe, aina zote za kansa kwenye mwili, lakini vile vile inasaidia sana katika mzunguko wa damu kwenye mishipa ya ateri, inazuia kusambaa kwa kansa aina yoyote kwenye mwili. Kwa hiyo ni bora sana kwa wagonjwa wa kansa, kansa ya ngozi, kansa ya mifupa, kansa ya koo, kansa ya jicho, aina yoyote ya kansa, mtu anapotumia Pure and Broken anakuwa vizuri sana. Okay? Na inazuia kansa isisambae. Lakini inaweka vizuri sukari. Ndio maana mgonjwa wa kisukari anatumia dawa ya kisukari pamoja na Pure and Broken, anakuwa vizuri zaidi. Inazuia, inaweka sawa kisukari na inaponyesha kongosho. Inasababisha kongosho lifanye kazi kama inatakiwa kufanya kazi. Hii inasaidia katika ngozi iwe bora na inazuia ngozi isizeeke kwa spidi. Ndio maana mtu mwenye anayetaka ngozi yake iwe bora, ukimpa Pure and Broken, ukampa Feminergy, ukampa Constirax, ukampa sabuni, anakuwa vizuri kupita kiasi. Lakini vile vile hii inaondoa sumu kwenye mwili, inaondoa sumu aina zozote kwenye mwili, inaondoa hizi free radical. Free radical ni vitu ambavyo inazuia hizi free radicals zinasababisha tuzeeke kwa spidi na seli ziweze kufa kwa sana. Okay, lakini vile vile inaondoa aina yoyote ya gandi inayovilia katika mishipa ya ateri ya upande wa ini. Hii vile vile inasaidia katika mtu aweze kufanya tendo la ndoa vizuri, lakini vile vile inasaidia kuondoa uchovu na inamfanya mtu aweze kupata usingizi. Inasaidia mfumo wa chakula, inasaidia seli za mwili na tishu za mwili zizaliane kwa spidi, inaongeza oksijeni katika mwili. Kumbuka kansa haiwezi kukaa eneo ambalo halina oksijeni. Kwa hiyo ni nzuri zaidi kwa watu wenye kansa na inaongeza oksijeni. Vile vile hii ni nzuri sana kwa watu wenye uvimbe kwenye kizazi. Watu wakiwa na uvimbe kwenye kizazi akitumia Pure and Broken anakuwa vizuri sana. Okay? Hii vile vile inasaidia katika kuweka pressure ya damu sawa, inasaidia ngozi iwe bora, kufanya vidonda vipone kwa spidi. Inasaidia kuondoa zile asasi za kwenye madonda katika midomo kwa watu wenye matatizo ya kansa wanaopewa mionzi, hii inawafaa sana. Lakini vile mtu anayetoka damu sehemu tofauti tofauti, ameumbwa na mdudu, inasaidia. Ndio maana nawaambia Pure and Broken inafanya mambo makubwa sana kwa watu wengi, na mara nyingi nawaambiaga watu, ukiona tatizo ambalo ulielewi, ukimpa mtu Pure and Broken anatumia ndani ya mwezi, miezi mitatu, anakuwa mzima kabisa, anakuwa vizuri. Sasa hii inawafaa watu aina gani? Inawafaa watu wenye kinga za mwili ambazo ziko chini, kama vile watu wenye kisukari, watu wenye TB, watu wenye HIV. Okay, inawafaa watu ambao wamefanyiwa upasuaji aina yoyote, ambao wanarudi, mtu kafanyiwa upasuaji akitumia Pure and Broken anapona haraka kwa spidi na hawezi kupata infection kabisa. Inawasaidia watu wenye kansa na inazuia kansa aina yoyote. Inawafaa watu wenye kansa ambao wanatumia radiotherapy au chemotherapy, wanatumia madawa yale au wanachomwa mionzi. Inawafaa sana kwa sababu itasababisha wale watu waweze kurecover vizuri, nywele zao zisikatike, wasipate ulcers kwenye midomo, warecover haraka kabisa. Inawasaidia watu wenye matatizo ya moyo, wenye kisukari, wenye matatizo ya ini, wenye matatizo ya mfumo wa hewa. Mtu mwenye asthma ukimpa hii Pure and Broken, lakini ukampa na Cordyceps Coffee anakuwa vizuri sana, lakini vile ukampa na Micro 2 Cycle huyo mtu mwenye asthma. Lakini vile inawafaa watu wenye matatizo ambao hawapati usingizi, ambao wamepoteza kumbukumbu. Mtu mwenye aliyepoteza kumbukumbu ukampa hii Pure and Broken, lakini ukampa na bidhaa nyingine inaitwa Cerebrain, anakuwa vizuri sana. Mtu ambaye ana mchovu akitumia hii anakuwa vizuri sana. Lakini vile inawafaa watu ambao wanataka kuziboresha ngozi zao. Mtu ana alama alama kwenye sura, alama alama nyeusi ambazo sio nzuri, ana Anamezeeka, ngozi yake inajikunja. Watu ambao hawataki kuzeeka kwa spidi. Huyu mtu Constrelax, watu wenye wanaopenda urembo, ukimpa Constrelax, ukampa Pure and Broken, ukampa na Feminergy na sabuni, unakuwa unamsaidia sana na atakuwa vizuri kupita kiasi. Kwa hiyo sasa kawaida unatumiaje hii Pure and Broken? Unatumia mbili mara moja. Anaweza kutumia asubuhi mbili au jioni mbili, lakini ni mbili mara moja. Inawafaa sana watu wazima kwa sababu kinga za mwili zao zinakuwa ziko chini. Hii haiwafai watoto wachanga, haiwafai. Umenipata? Lakini ni bidhaa ambayo ni nzuri sana. Bila shaka umejifunza kitu. The Game Changers Team, ushindi ni jadi yetu. Karibu The Game Changers Academy. Hii ni bidhaa ya kwanza ya kinga ya mwili. Kuna bidhaa nyingine kama vile Yunzi, kuna bidhaa kama vile Reishi Essence, na kuna bidhaa kama vile Constrelax, Probio 3, hizo zote zinaongeza kinga ya mwili kwa mtu, na kuna kahawa aina zote zinaongeza kinga ya mwili. Bila shaka umejifunza. The Game Changers Team, ushindi ni jaji yetu. Karibu The Game Changers Academy.